Thamani ya bidhaa yoyote inategemea iko soko gani. Kuna kitu ambacho unaweza kukinunua bei rahisi sana street, lakini ukikifuata supermarket bei yake inakuwa juu. Hata wewe thamani yako angalia uko sehemu gani. Kama ukiona thamani inakuwa ndogo, haupo sehemu sahihi. Hizo ni salamu tu. Mambo vipi, uko poa? Hili ni Dansi la Bongo kutoka nyumbani Tanzania, lakini pia kona zote za bara la Afrika. Na kukaribisha tuenjoy vizuri sana muziki wa dance, muziki wa Kiafrika. Kwisha habari, mambo yote yalishamalizwa tarehe 9 mwezi wa 9 2023, pale ambapo alitambulishwa rasmi Papii Kocha. Mijadala yote kuhusiana na nani kaenda wapi, wapi kaenda huku ilifungwa siku hiyo, kwa sababu dhahiri shairi sasa Papii Kocha sasa ndio rais wa Town Classic Music Band, na ameachana kabisa na bendi yake ya mwanzo, na yenyewe inafanya vizuri na huku kunafanya vizuri. Mambo mengi sana yametokea kwenye muziki wa dance, bila kusahau Baba Bez, lakini pia Elombe Kichinja Mwalimu pia alitoka Tukuyu. Sasa ni rasmi ya watu wanakichafua ndani ya Town Classic na muziki unaendelea, wamesharekodi nyimbo kadhaa na kila kitu kinaenda sawa. Nikwambie tu hizo nianza nazo kama dondoo tu kuhusiana na muziki wetu wa dance, muziki wa Kiafrika kutoka nyumbani Tanzania na kona zote za bara la Afrika. Binafsi yangu mimi naitwa Golden, journalist Salo Sankara, sura ya TV, sauti ya redio. Lakini kwa kuanza kabisa leo, maneno kidogo, burudani ni nyingi, na kuletea generic mpya kabisa kutoka Town Classic Music Band ambayo leo tutaidiscuss kwa kina, kwa sababu wao ndo wame make headline, wanajiita Saudi Arabia ya muziki wa dance. Inavyomaanisha wanaojua mpira wananielewa nikisema Saudi Arabia, kwa sababu ndio usajili wa gharama zaidi unafanyika, na Papi pamoja na wenzie wamefanyiwa usajili wa gharama sana kuwatoa kule. Kwa hiyo tumewa bless hivyo. Hebu tupate generic mpya kabisa. Kuna rapa mmoja, bwana huyu ana deserve kupimanishwa kwenye viwango vya kina Macintosh. Navyozungumza watu hao wakina Tutu Kaluji, wewe utakuwa unanielewa kwa sababu anajua sana, amefanya makubwa mundani. Hata ukinipinga ni wewe, lakini mshikaji, it's not a joke man. Sasa hili ndio generic la kisasa sana. Penda mavazi, penda kila kitu mpaka location. Twende tuone. E bwana, muziki biashara, na biashara ya muziki inakuwa tamu pale ambapo unakuwa umewekeza kisawasawa. Tukio zima la kutambulishwa Papii Kocha lilifanyika Breakpoint Makumbusho. Sikukuletea hili tukio kwa sababu mambo yalikuwa ni mengi, lakini leo nikasema lazima ni share na wewe kile ambacho nilienda kukiona. Sisi ndio wadau wa muziki, sisi ndio wafuatiliaji wazuri wa muziki. Kwa nini tusipeane vitu vizuri? Hili ni somo pia kwa watu wengine ambao wanapenda kufanya muziki au wanapenda kuwekeza kwenye kiwanda cha muziki wa dance nchini Tanzania. E bwana, mambo yalikuwa mazuri kweli kweli, kwa sababu kuna wengine hamkupata bahati, mlikuwa labda mkoani na vitu vingine kama hizo, lakini pia kuna shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea zinakufanya unakuwa busy sana. Na uzuri tukio lile halikuwa live, kwa hiyo nilienda kufanya ya kwangu pale kuhakikisha kwamba nakuletea tukio zima. Unajua wewe nikikwambia kula chuma hicho, yes, ndo alikuwa MC siku hiyo, huyu mwenye msemo wake au yeye ambaye alitrend zaidi kwa huo msemo wa kula chuma. Sasa siku hiyo tulikula chuma na yeye. Sasa moja kwa moja nikupeleke eneo la tukio ambalo bila shaka utaenjoy kwa sababu pale zilipigwa ngoma, lakini mambo kibao yalifanyika. Kabla sijakupeleka stejini, lazima nikupitishe red carpet kwa sababu wadau wote wa muziki walipita red carpet kuzungumza mambo mawili matatu. Ngoja nikupeleke moja kwa moja ukaone hayo mambo mawili matatu. Je, yalikuwa ni mawili matatu au 8 9 10? Twende tuone. Ilikuwa mwezi, wiki, siku, masaa, hatimaye muda umefika. Mambo vipi? Karibu kwenye usiku maalumu kabisa wa kumtambulisha mtoto wa mfalme Papii Kocha kwenye bendi mpya ya Town Classic Music Band. Yeye anatambulishwa leo kama rais. Niko hapa Golden Journalist Salo Sankara, sura ya TV, sauti ya redio kutoka TBC2 ya kijanja zaidi. Dansi la Bongo tumeona tuje kwa ajili ya kukuletea yale yote mazuri ambayo yatapatikana hapa. Kubwa ni ile show ya kukata na shoka ambayo watu wanaitegemea kutoka kwake Papii Kocha. Tunasema kula chuma iko Kivumbi leo.
Kivumbi leo.
Tuko na mzee wa kivumbi leo ambaye yeye ndiye mshereheshaji. Zomboko, heshima yako.
Naam. Nashukuru Mungu bwana.
Kwanza karibu sana TBC2 ya kijanja zaidi.
Nishakaribia.
Bwana, wewe ni mmoja kati ya Watangazaji wakubwa ambao nakufahamu toka zamani, lakini ulichofanikiwa ni kuunganisha generation iliyopita na hii hapa. Unazungumzwa na wanamuziki wa dansi na wanamuziki wa Bongo Flava, na umeweza kutufanya wote tukawa wakubwa pande zote mbili, na naamini ni moja kati ya sifa ambayo imekufanya leo uwe mshereheshaji siku ya leo.
Naam. Sawa sawa. Naam, naam.
Naomba uniambie siri ni nini mpaka umeweza kufanikiwa kwa kiwango hichi?
Asili ni heshima tu kwa watu. Kuheshimu watu, mkubwa mdogo, wewe umchukulie sawa tu, ndio siri. Usijikweze, alafu usipende kunyanyuka, usipende kujinyanyua, subiri watu wakunyanyue.
Mara ya kwanza napata ile clip imetrend sana, kivumbi leo kula chuma hicho. Wakasema huyu mzee bwana anatia moyo sana, hata kwenye familia yake mtoto wake hawezi kuwa maskini kwa sababu atamsupport kwa kile anachokifanya. Wewe mara ya kwanza unalifanya hivi, ulijua litakuja kuwa kubwa kiasi hichi?
Hapana. Hapana, sikujua kama itakuwa ukubwa kwa kiasi hichi. Unajua kila kitu kitu chochote ukikitengeneza kiwe kikubwa, hakiwi kikubwa. Wewe tegemea Mungu tu, wewe fanya kadri ya uwezo wako, Mungu ndo atakayekunyanyua.
Moja kati ya vitu vigumu sana kuvifanya kwenye media ni kufanya vipindi na vijana ambao wanachipukia, kwa sababu wengi wao wanakuwa hawajiamini, wengi wao wanakuwa wana kazi za kawaida, ila wana uchu, unakiona kutoka ndani kwamba huyu anataka, lakini uwezo wake ni mdogo. Hii kwako wewe ulikuwa unaichukuliaje unavyoanza kufanya kile kipindi, na ulipitia mangapi ambayo wengine hatuyafahamu?
Unajua vitu, mimi urahisi wangu wa kazi watu hawajui. Leo ngoja nikupe siri. Urahisi wangu wa kazi, nilikuwa na wakati nafanya video nafanya vipindi na wale vijana, nilikuwa naangalia video ya Alikiba, ya Mwanzo, ya Barnaba, ya Banana Zorro, ya kina wote hawa kina Mr. Hawa wakubwa, kina Mr. Two, umenielewa, kina Professor J, wote naangalia zile video zao. Sasa ukiziangalia ni za kawaida sana, zilikuwa hazitazamiki, wametoka mbali.
Wametoka mbali,
Kwa hiyo na hawa wanatoka mbali na watafika. Unajua nikwambie kitu, nikwambie mtu mmoja, nakwambia mtu mmoja tu. Nafikiri unamjua sasa hivi anajiita King Farao, anaimba rumba. Ni mwimbaji wa rumba mkubwa. Yule alikuja kwenye kipindi ana rap na kuimba kidogo, nikamwambia uko acha wewe imba rumba, akanisikiliza.
ndio
Sasa hivi kawa mkubwa mkubwa.
mkubwa sana, na kwa taarifa yako anatua Kenya mwezi ujao, inaanza tua Kenya kwenye media zote za Kenya.
Yule nimemtoa mimi pale kwenye rumba, mimi ndio nimemwambia aimbe, mwambie achana na huku.
Ndio Mzee Farao baba yako tunaye hapa, amesema alikuambia uache kurapu. Ungerapu mpaka leo ungekuwepo wapi? Haya basi mzee wangu, tuzungumzie ni tukio la muziki wa dance. Leo ni tukio kubwa ambalo wadau wengi wanalisubiria kwa hamu, na wewe ni moja ya vinara ambao umepanga mliendeshe. Kwa jicho lako la muziki, na nilikuona kuanzia Tukuyu, leo uko Town Classic na bendi nyingi, wewe ni mdau. Unazungumziaje hili tukio?
Mimi kwanza naitwa Rajab Somboko, rais wa wachambuzi wa muziki wa dansi nchini.
Naam.
Kwa hiyo mimi bendi zote ni za kwangu.
Rais wetu jamani, rais wetu.
Mimi bendi zote. Leo unaniona niko hapa, kesho nitakuwa Tukuyu. Utaweza kunikuta hata tamasha la Sikinde, la Msondo, la wapi. Mimi nafanya kazi na kila mtu. Mimi ukitaka tusielewane, uniambie usiende bendi fulani, hapo tumepoteana. Mimi nitakuja kwako na kwingine nitakwenda, kwa sababu yote kwa yote lazima tuwe tupendane. Huo ndio msingi.
Wewe ni mtu mzima, unaweza kukumbuka matukio ya nyuma. Hizi bendi zetu sasa hivi ambazo zinafanya vizuri, tukianzia Town Classic, Tukuyu na bendi nyingine zote ambazo zinachipukia, unaona zinaweza kuturudishia ile heshima ya zamani ambayo ilikuwepo.
Zitarudisha heshima, kwa sababu sasa hivi wanamuziki wapo wengi wenye uwezo. Si unamwona kama yule kijana anaoimba pale, yule anaitwa Mubela, yule ni mdogo wake Enoch Bella.
Mubela ndio.
Yule ni alikuwa Bongo Flava lakini anaimba vizuri sana. Kuna mwingine anaitwa Abu, yupo Tukuyu. Abu Ado anaimba Bongo Flava lakini yupo kwenye dance na anaimba vizuri vile vile. Kwa hiyo vijana wanakuja, wanakuja huku. Na hawa vijana ndo watakayetengeneza. Unajua nikwambie, Bichuka, Marijani na wote walikuwa wanamuziki, walikuwa vijana wadogo wakati wanaanza.
Kwa hiyo mzee ametuambia kwamba ipo siku muziki wetu utarudi kama ulivyokuwa zamani, na watao kuokoa ndo hawa akina Mubela, akina Abuado na wengine wengi. Mimi nataka nijue tu tulipofikia na tulikotoka kiukweli sio pafupi.
Sasa unazungumziaje muziki wa dansi wa sasa?
Muziki wa dansi sasa hivi uko vizuri kwa sababu kwa sasa tuna uwezo wa kwenda hata bendi sita, unajua. Unaweza kwenda Msondo, unaweza kwenda Sikinde, unaweza kuja Town Classic, unaweza kwenda Tukuyu, unaweza kwenda Twanga, unaweza kwenda Bogos, unaweza kwenda FM. Kwa hiyo unaona kuwa na bendi sita saba dansi limeshasimama kuliko kuwa na bendi mbili. Unajua zamani kulikuwa na bendi nyingi afu zikapotea, zikawa mebaki Msondo, Sikinde na Twanga, lakini sasa hivi zinakuja. Vile vile tumshukuru sana Patrick Kesi, Kilimo Kwanza, kwa sababu ameamua kuwekeza kwenye muziki wa dansi. Hela yake si angewekeza, si angefuga hata nani ng'ombe au angetengeneza banda la kuku, lakini ameamua kununua vyombo kuwapa ajira vijana. Kwa hiyo bwana Patrick Kesi, Kilimo Kwanza, anastahili sifa sana kununua vyombo vya muziki.
Sasa tuko Town Classic Music Band. Mambo vipi?
Poa, habari?
Na kujua kama Angel Voice. Ehe, kuna watu ambao wanakufahamu pia kama Angel Voice, lakini wanataka kusikia namna ambavyo wewe huwaga unajitambulisha.
Okay, mimi naitwa Angel Voice, mwanamuziki wa Town Classic Band, mwimbaji wa Town Classic Band, lakini pia first lady wa Town Classic Band.
First Lady na wanawake wote duniani huwa wanapenda kusifiwa pia. Umependeza.
Asante.
Sio kwamba nakusifia kwa sababu mnapenda, lakini pia umependeza.
Asante, shukrani.
Nani amesimamia muonekano wako siku ya leo?
Kampuni ya kwangu, bosi wangu, meneja wangu, Sekedia wamehusika na outfit ya kwangu. Lakini kujipangilia ni mimi mwenyewe.
Unajua kwenye bendi nyingi tunazoea kwamba Presida akiwepo pembeni kunakuwa na mwimbaji wa kike. Unaona Heritier anatumia mfumo huo. Kofi anatumia mfumo huo na wasanii wengi sana wa Kongo wanatumia huo mfumo. Wewe ni mmoja kati ya waimbaji wa kike ambao mmechipukia na mmekuja sasa. Ulikuwa unaimba bila Presida, bendi yenu ilikuwa ni squad tu. Sasa ujio wa Papii Kocha kwako unauzungumziaje?
Yaani kwa kweli niseme tu, niwe mkweli, niwe muwazi. Nimefurahi kwa sababu mimi ndo nilikuwa kama naongoza pale. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa nakutana navyo ambavyo vilikuwa vinanifanya nashindwa, wakati mwingine shida za wanaume nashindwa kuzitatua kwa sababu mimi ni mtoto wa kike. Kwa hiyo Presida Papii Kocha kuwepo ndani ya Town Classic Band kwanza kumenipunguzia majukumu, lakini pia kumenifanya mimi kuwa free.
Kwanza nikupongeze sana kwa sababu kiukweli umeweza mpaka bendi imefikia hapa, manake ni uwezo wako pia.
Shukrani, asante, asante sana.
Tukitaja waimbaji wa kike Tanzania waliodumu kwenye bendi muda mrefu na wanafanya mziki wa dansi, Luiza Mbutu yeye ni kinara. Na wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao kwa sasa unafanya vizuri kuzidi wasanii wengi kutokana na bendi uliopo, lakini na vitu unavyovifanya. Tuambie, wito wako ni upi? Kuna wanawake wengi wanaoangalia nyumbani, watoto wa kike wanataka kusikia umefanyaje ili na wenyewe waweze kuwa kama wewe.
Ni uthubutu tu na kutokuogopa, kwa sababu mara nyingi wanawake wakijaribu kufanya kitu huwa wanakatishwa tamaa, aidha na wanaume ama na wanawake wenzao. Lakini ukiamua kufanya kitu, kudhamiria kutoka moyoni, unafanya. Kama dada yangu Luiza Mbutu ni mtu ambaye amethubutu mpaka leo bado yuko pale, umeelewa? Kwa hiyo mimi naangalia vitu vingi kutoka kwake, umeona? Kwa hiyo ni kitu cha kuthubutu, unathubutu, unafanya, mwisho wa siku unafika sehemu ambayo wewe umekusudia kufika, na Mungu pia humtanguliza. Yeah.
Tukiachana na Town Classic, bendi gani ambayo imekutambulisha?
Hurricane Band, City Band. Yeah.
Hapa umefika au bado safari inaendelea?
Hapa nimefika babangu. Nikitoka hapa sasa inabidi niwe mama au bibi, nitulie pale. Lakini hapa nimefika, sitoki, sichomoki.
Kwa Tanzania ni wasanii wachache sana ambao huwa wanaimba mpaka umri mkubwa, kama kina Khadija Kopa na wengine wachache wachache. Lakini tunaona kina Mbilia Bel mpaka sasa hivi wanafanya vizuri na umri wao umeenda, na wengine wengi tu kutoka nchi nyingine. Wewe unajiona utafanya huu muziki mpaka miaka gani?
Nataka nifike kama pale alipo Khadija Kopa pale. Yeah, yani pale alipo pale nataka nifike pale, niendelee pale alipofika Bibi Kidude mpaka kule yani. Yeah.
Karibu sana brother. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Mimi nakujua zamani sana kama Boss Chawa, lakini pia kuna wadau wapya kabisa ambao wanakuona siku ya kwanza, wanataka kujua wewe unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Colonel Samuel Marcus Ngonya, mtoto wa Kimakonde.
Wewe ni mmoja kati ya wadau wazuri sana wa muziki wa dansi na bado kijana.
Ilikuwaje ukauchagua muziki wa dansi ukaacha muziki mwingine?
Kwanza kabisa mimi napenda mziki mzuri. Sasa ukiwa unapenda mziki mzuri lazima utaufuata tu popote ulipo. Na kuna wakubwa zangu ambao walikuwa wananipeleka sehemu kama hizo, akiwemo shangazi yangu marehemu anaitwa Elena, wanamjua wengi. Kuna anko wangu yupo anaitwa Poti Poti Feza, anafahamika na watu wengi. Alinipeleka katika maeneo hayo. Kwa hiyo nikaupenda pia.
Usiku wa leo ni usiku wa kipekee ambao Papii Kocha ndio kutambulishwa, ni mshikaji wako, lakini pia wewe ni mdau wa mabendi tofauti tofauti, sio bendi hii tu peke yake. Kwa nini uko hapa na unategemea nini kwenye jukwaa la utambulisho wa Papii Kocha?
Hapa nipo kama mdau kwanza wa muziki wa dansi, pia nipo kama mtoto wa Papii Kocha. Mimi kanilea, sawa, ni mzazi wangu, amenilea tangia niko mdogo mpaka akaenda kwenye mambo mengine akarudi, bado tuko pamoja na mzee wangu.
Ndio.
Kwa hiyo namfuata popote alipo, tunasapotiana, tuna maisha mengine mbali na muziki.
Okay.
So nategemea makubwa kwa sababu namjua uwezo wake, hamna asiyejua Papii Kocha. Kila mtu anajua kwamba Papi ni msanii mkubwa, anaimba vizuri, ana sauti natural. Tutegemee muziki mzuri, tutegemee burudani kubwa, na tunashukuru kwa muitiko wa watu, watu wameitika vizuri. Nashukuru kwa wadau kama nyinyi kwa support watu kama hao. Kwa sababu kuna kipindi muziki wa dance ulipotea, lakini sasa hivi unarudi. Kwa hiyo tunashukuru mnatusupport, mnawasupport wazee wetu au mnasupport kaka zetu. Tufike mbali.
Mimi kuna kitu ambacho sikutegemea, ni kwamba wewe ni mmoja kati ya watu wa mwanzo, nyimbo ambayo leo inaenda kutambulishwa kama kumtambulisha rais, wewe ni mmoja kati ya watu ambao umetajwa humo. Umejisikiaje kuwa ni miongoni mwa watu ambao mko mentioned, wachache sana mmetajwa humo?
Ni furaha ambayo haielezeki, ni furaha ambayo haielezeki kukuta msanii mkubwa kama yule akiwa studio yuko booth akakukumbuka, akakutaja. Kuna watu wengi anawajua wenye uwezo, wenye majina, wenye ukubwa huo, lakini kakumbuka jina la mimi kijana wake, rafiki yake, mwanae. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Nashukuru sana.
Bwana, huyu anaitwa Boss Chawa, ni mmoja kati ya watu ambao wanajitoa sana kuhusiana na muziki na ametajwa kwenye ngoma mpya kabisa ambayo leo tunaenda kuisikia na itatambulishwa hapa. Na kingine ni kueleze tu kwamba anajitolea sana kwenye matatizo, haswa matatizo ambayo yanawapata wanamuziki, lakini pia kwenye furaha kama hivi huwa anatoa fedha zake. Sio kwamba ana fedha hivyo za kutoa, lakini anaupenda muziki wa dansi. Wewe ni kwa nini unajitolea? Unajua zamani tulitegemea watu wanaotajwa mastejini mapapaa ni watu wazima, lakini wewe nini ambacho kinakugusa unaamua kuwasaidia wanamuziki wa dansi?
Kwa kuwa mimi mwenyewe nimesaidiwa. Nadhani wewe mimi rafiki yangu kitambo unanifahamu, tumetoka katika maisha hayo, tumesaidiwa na watu wengi. Sawa, kama kuna kutana na mtu ambaye ana uhitaji, uhitaji sio lazima pesa, sio lazima nini, unaweza chochote kile unachoweza kusaidia unasaidia. Sasa mimi kama mimi nimesaidiwa, nimepita kwenye mikono ya watu. Kwa hiyo kama Mungu kakubariki chochote kidogo, sina pesa hizo, lakini kidogo nilicho nacho tunasapotiana. Kama mtu anapoteza muda wake kuja kuandika muziki mzuri, kuimba nyimbo nzuri, akakufurahisha, kwa sababu hao wanaimba maisha, wanaimba mapenzi, wanaimba vitu vinavyotuzunguka, wanaimba mazingira yetu yote. Kwa hiyo kama mtu anatoa maisha ya kawaida kuyaingiza katika muziki na ukakuburudisha au ukakuongoza ukakuelimisha, why usimsupport?
Na cha mwisho cha kumalizia, mimi naomba uniambie neno lako kwa wadau wa muziki wa dansi waliokata tamaa kwamba muziki unapotea, na wewe ni kijana, una lipi la kuambia?
Muziki wa dance umerudi, pesa ipo, warudi. Warudi. Stress za muziki zipo, kuyumba, kupanda, kushuka kupo. Hata Papi leo tulimkimbilia hapa, tunajua alipitia changamoto gani, lakini huyu hapa kasimama tena.
Karibu sana mdau wa muziki wa dansi, ni kiongozi wa Chamudata, lakini pia ana mambo mengi na ni mfanyabiashara pia. Hongera sana.
Asante sana.
Robi Chacha, jina kubwa sana, unaandika, unatangaza, unafanya vitu vingi sana. Mimi naomba ujitambulishe kwa watu ambao siku ya kwanza leo wanakuona.
Naitwa Robi Chacha, ni mtangazaji na ni mwanahabari.
Wewe ni mwanamke,
Na pia ni mjumbe wa chama cha muziki wa dansi Tanzania, CHAMUDATA.
una heshima zako. Ni mmoja kati ya watu ambao umeweza kuandika kwenye magazeti, yani full journalism, lakini pia umeweza kutangaza. Siri yako ni nini umeweza kushift kwenye sehemu zote mbili?
Nasema
Umeweza kuandika, umeweza kutangaza TV na redio, sifa yote. Kwa nini umeweza kufanya hivyo vitu?
kwa sababu nilipokuwa chuoni nimesomea vitu vyote hivyo, broadcast na public relation na mambo ya skill, uandishi.
Kwa hiyo yani na kama miguu yote, yani kama Ronaldo napiga huku na huku, yani naandika, natangaza na pia ni producer wa kuandaa vipindi vile vile vya radio na TV.
Robi Chacha, wewe ni mjumbe wa Chamudata, umekuja kwenye tukio hili leo, anatambulishwa hapa Papii Kocha. Neno lako ni lipi na unategemea nini kutoka kwa Papii Kocha?
Sina shaka na Papii Kocha, namfahamu vizuri sana uwezo wake toka kipindi hiko na mpaka sasa hivi. Cha msingi tu atuletee nyimbo za kisasa, nyimbo nzuri, ajue kucheza na mashabiki, awe mbunifu kwenye bendi. Bendi iko vizuri, Town Classic naiamini sana, iko vizuri. Papii Kocha yuko vizuri, amekuja kuongeza nguvu Town Classic na imani na atafanya vizuri sana. Sina shaka naye.
Moja kati ya vitu ambavyo bendi hizi zimefanya miaka mingi ni kufanya kazi za serikali, kusaidia serikali kutimiza majukumu yake kwa kuimba nyimbo za kuhamasisha na mambo mengi, ambavyo vitu ambavyo sasa hivi kwa umbali vimeanza kupungua. Nyie kama Chamudata, wito wenu ni upi kwa bendi zetu ili ambazo zinachipukia sasa na zenyewe ziweze kuacha alama kwenye mapinduzi yoyote ambayo yanaendelea katika uongozi bora wa serikali yetu?
Kwanza kabisa na bendi zinazochipukia, neno langu mimi kama mjumbe wa chama cha muziki wa dansi Tanzania Chamudata, nataka kwanza zijisajili kwanza kwenye chama, zijisajili, alafu ndani ya chama ndio watajua nini cha kufanya, kwa sababu kwenye chama cha muziki wa dansi Tanzania kuna fursa nyingi zinatokea. Kwa zile fursa zitakuwa watu wa kwanza kuwapa bendi wadau waliokuwa kwenye chama. Kwa hiyo jisajili kwanza, alafu mambo mengine mazuri yatafuata.
Bwana, mimi nikushukuru sana na nikutakie ukaendelee na majukumu yako. Anaitwa Mamdogo Irene, karibu sana.
Ameomba radhi, natamani sana kuwa nasi
Mamdogo Irene, heshima yako.
Asante.
hapa,
Ni
Habari.
naye ni
mkongwe.
Ni kweli.
mpenzi sana wa muziki.
Mimi niko vizuri.
Kwa hiyo amenituma nilete salamu zake
Kwanza umependeza sana.
Asante.
Naona Uafrika kidogo, red na nywele fulani za Kiafrika.
kwamba BASATA
Nani amesimamia muonekano wako jioni ya leo?
Ni mimi mwenyewe binafsi.
mwamko huu.
Mama Irene, una jina kubwa na umesaidia wasanii wengi na umeshafanya kazi kubwa sana.
Kingine ambacho ameshauriwa nacho ni usajili, kwamba huu utaratibu wa bendi
Watu wengi hawakufahamu, lakini jina lako unalifahamu. Hii ni kwa nini?
Mimi bwana ni mdau wa muziki wa dance long time.
kusajili mabingwa ni utaratibu mzuri, unaleta hamasa, unaleta ushindani, na jambo ambalo litaibua
Nilikuwa napenda dance siku nyingi sana tangu nikiwa mdogo, shule nilipomaliza napenda dance.
Kuna watu ambao hawajui kuhusiana na Mamdogo Irene kwamba umeshasimamia wasanii wengi.
vipaji vya bendi ambao kwa muda mrefu kidogo ulikuwa unaathiri uzalishaji.
Naomba wataje wasanii ambao umeshawasimamia kama meneja, lakini pia ambao pia umeshafanya nao kazi wengine ambao hata hukuwa meneja.
Kwa muziki ni kipendwa Watanzania wanaupenda. Ushahidi ni huu umati ni mkubwa sana.
Mimi wa kwanza marehemu Banza Stone, nimefanya naye sana kazi na mimi ndo nilimshawishi Banza kwenda Toti.
Kwa hiyo nawapongeza sana na tujipongeze wote kwa kuja hapa.
Tumefanya naye kazi Toti.
Kama watu wajaje, tujipigie makofi.
Baada ya hapo Toti nimefanya kazi kwa muda mrefu, nyimbo nyingi nafikiri mlikuwa mnasikia wakiimba Mama Mdogo Irene, ndio mimi hapa.
Lazima tutoe sapoti kwa miziki yetu, tutoe sapoti kwa bendi zetu ili ziweze kukua. Muziki ni kazi, muziki ni ajira.
Nafikiri wasoni jua leo wataniona live, na huwaga najifichaga, sipendagi kujulikana live.
Kwa utakuja kwetu tusapoti nafasi yake kubwa ya kuendeleza sanaa na utamaduni wetu.
Leo huyu amenikamata jamani, naomba leo mtanijua live, msonijua ndio mimi hapa.
Kwa hiyo kifupi tu nitosha kusema kwamba BASATA inachopongeza za dhati na iko pamoja, kama kuna jambo lolote ambalo nataka nipelekee katibu mtendaji, niko hapa kupokea ili kazi iendelee.
Mwingine kina Waziri Sonyo, Papii Kocha nimefanya naye kazi Toti, na leo anakuja kutambulishwa rasmi kwenye hii bendi ya Town Classic, anakuja kuwa prez rais wa bendi. Nimefurahi sana, ni mtoto wangu na mwenyewe ananijua, tumecheka sana, tumefurahi sana.
Baada ya kusema hayo machache, nawashukuruni sana. Kama nilivyosema, leo sio siku ya hotuba, ni siku ya kuserebuka.
Wengine ambao huwa naweza kusema nilikuwa nao, nilishawahi kuwa meneja wa Muumini, nishakuwa meneja wa Badi Bakule, na sasa hivi ni mama mlezi wa HQ Flavor kwa Ramadhani Pentagoni.
Mimi mwenyewe nimejipanga kuweka show hapa baadaye. Asanteni sana.
Mimi nataka nikuulize swali moja. Unamfahamu Papii Kocha kutoka muda mrefu na unawafahamu wasanii wengine. Papii Kocha ana nini cha ziada ambacho unahisi wasanii wengine hawana?
Papii Kocha bwana, siwezi kusema. Papii Kocha ana vitu vyake mwenyewe binafsi. Papii Kocha naweza nikasema kama vile alikuwa ni mtoto wa Banza, akisimama pale anaweza akatoa kitu cha ghafla afu watu mkashangaa. Lapu inakuja ya ghafla tu, kaitwa wapi hauwezi kujua. Anatunga pale pale kwenye stage kama vile alivyokuwa marehemu Banza. Banza alikuwa anatungaga, tuko Dodoma kwenye mikutano huko ya mikubwa. Banza akikaa pale akipanda anatoa kitu cha ghafla, watu wanashangaa, hii imetoka hapo, lakini mnajikuta mnaitikia.
Tunaondoka ondoka sasa kwenye kiingilio bia. Sasa hivi tunaona watu wanalipa viingilio, wanaingia ndani na wanakuja kuangalia muziki. Hii generation mpya ya muziki wa dance wewe unaiona wapi?
Mimi nafurahi sana tutoke kule kwenye viingilio bia. Sasa hivi kila mtu alipe kiingilio, kwa sababu ile kiingilio bia tunarudisha dansi nyuma. Yaani mimi ninavyojua dansi kwa sababu mimi baada Toti nilishawahi kuwa mpaka keshia, nilikuwa nakaa getini na kusanya pesa. Nilikuwa naona pale watu wanaingia Mango Garden kwa shilingi 5,000, Kiingilio, na mtu anaingia ndani na bia anakunywa kama kawaida. Lakini sasa hivi kitendo cha kurudisha nyuma dance kwamba kiingilio bia, kiukweli mi huwa hii kitu huwa inaniuma sana sana. Nataka hii kitu ishe, ipotee kabisa, watu waje kwenye madansi sehemu kama hizi Break Point, sehemu zote ambazo za madansi walipe kiingilio, wasiingie free, ili tuwanyanyue wanamuziki wetu wa dansi.
Umeongea vizuri na kwa hisia kali. Naomba sasa utuburudishe kidogo. Kipande gani ambacho wewe kama mdau wa muda mrefu, najua hata lazima unajua kuimba vizuri. Utuburudishe kidogo na sisi tuenjoy.
Kuna kipande kimoja cha marehemu Waziri Sonyo huwa nakipendaga sana.
Hapo hapo unavyokuwa mdau wa muziki huu, ni muziki pendwa na muziki ambao unaimbwa live. Kwa hiyo lazima ujue hata kuimba kidogo. Kwa hiyo ngoja tusikie kipande cha Waziri Sonyo kutoka kwake Mamdogo Irene.
Kwa kuwa vimekuwa dhahiri machoni mwangu, maji ya shingo yamenifika, nashindwa kuvumilia. Ni bora nirudi kwetu, kule alikobaki kaka, dunia ya leo. Hapo anamalizia Banza Stone, utaiweza wapi binadamu wa leo, utaweza wapi hapo?
Bwana anaitwa Mamdogo Irene, ni mdau, anaonyesha wazi kwamba anaupenda sana muziki wa dansi na anauishi. Sasa kabla hatujamaliza, mimi ndio
Subiri kwanza. Hivi huyu ameshakwambia kwamba jina la mamdogo Irene una nidhamu amelitoa wapi?
Ndio nataka bado hajatuambia.
Umemuuliza? Sasa mwambie ili jina mimi najua niwaambie watu jamani, jina la mamdogo Irene huna nidhamu amelitoa marehemu Banza Stone enzi za Bambino, watu waelewe.
Kwa hiyo jamani, amekuja Robi Chacha.
Sasa zamani na wapewe heshima yake, mdau mkuu wa muziki wa dansi Tanzania, ajenge sanamu lake.
Ajengewe sanamu lake. Bwana, mimi niseme tu wazi kwamba amenivamia Robi Chacha hapa kidogo kutoa ufafanuzi kuhusiana na jina la Mamdogo Irene. Kwa hiyo unamkumbuka sana na Banza Stone.
Vibaya sana sana sana. Hata siku ya msiba wake watu hawakutaka kunipigia simu, wakasema huyu tusimpigie simu, huyu afuatwe nyumbani kwake, kwa sababu tukimpigia simu hatujui yuko wapi, kwa mazingira gani. Kweli mimi nilifuatwa nyumbani mpaka pale nyumbani. Mimi Banza nilishawahi kumchukua kumpeleka hospitali na kumhudumia. Watu walikuwa wakienda pale nyumbani kwao wanataka kumsaidia Banza, walikuwa wanakataliwa.
Ila wewe
Lakini mimi nilikwenda nikamwambia naomba nikamhudumie Banza, nikamtibie ninakokujua mimi. Kweli walinikabidhi, nikampeleka Banza hospitali, nikamrudisha nyumbani kwao akiwa na dozi zake. Kwa hiyo mpaka umauti unamkuta, ile kitu kwao iliwauma, ni mtu wake wa siku nyingi, long time tulikuwa karibu sana sana sana. Mimi Banza nimeanza kumjua kabla hajaingia kwenye muziki ya dancing. Banza mimi alikuwa rafiki yangu, tulikuwa tunacheza shows, unajua zile shows za kwenye maharusi.
Najua kama mates sasa hivi wanaita.
Mamaids. Ndio mimi na Banza tulikuwa kule, tulikuwa tuna kikundi chetu. Kwa hiyo tukiwa na harusi tunaandaa timu, tunaenda kuingia hivyo. Kwa hiyo mpaka baadaye akaja kuwa mwanamuziki mkubwa sana.
Sawa, Mama Irene unajificha sana. Mimi naomba watu wadau uwaambie unapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii.
Mimi napatikana Facebook, najulikana kwa jina la Irene Mpanda, Instagram Irene A Mpanda, ofisini kwangu Mikocheni, Sayona.
Unadili na nini?
Mimi niko Sayona kwa marehemu Subashi, niko pale.
Naomba useme neno lako la mwisho kwa wadau wa dansi, alafu kaendelee kuenjoy.
Mimi neno langu la mwisho kwa wadau wa dansi, naomba jamani, wadau wa zamani wenzangu, turudi tulipokee dansi. Dansi linarudi kwenye chati. Tulipokee dansi letu linarudi kwenye chati kama zamani.
Rapa mtukutu ni mmoja tu kutoka Town Classic Music Band. Huyu bwana anaitwa Toto Kalala, mmoja kati ya vijana ambao wanakimbiza kinoma, wanakimbiza sana kwenye upande wa rapping kwa sababu muziki wetu pia unawategemea kuchangamsha jukwaa. Mambo vipi mzee?
Bora mbie mwanangu.
Toto Kalala, mdogo wake kabisa wa Kalala Junior.
Yes sir. Kabisa kabisa kabisa.
Moja kwa moja, kwanza umependeza sana mzee.
Asante blasa.
Hata kama sare lakini umependeza.
Asante sana.
Leo ni siku ambayo bendi yako inaenda kutambulisha rais, bendi yako inaenda kutambulisha kiongozi mkuu. Wewe kwanza unaizungumziaje hii siku?
Ni siku nzuri kwetu na siku njema pia kwake, kwa sababu unajua mziki ni kama mchezo wa mpira, unajua eh? Kwa hiyo kinachokifanya hakuna aliyetegemea, kwa sababu yani ni changamoto, jajua kuna maamuzi yake ya mtu na mashauri yake ya kichwa, kwa nini kaamua kufanya hivyo, lakini sisi hatutaki kujua hayo, kwa sababu ni maisha ya mtu na ni siri ya mtu. So sisi tunamkaribisha kama wanamuziki wa Town Classic, tutajoin naye kama president wetu wa bendi, tutamheshimu, tutafuata maelekezo yake. Yes.
Mimi ninavyofahamu wewe ni mmoja kati ya watu wa kwanza kabisa kuingia kwenye hii bendi kutoka Tukuyu.
Lakini sasa tunaona mvua ya watu wanakuja kutoka kule, wameshakuja wengine watatu. Hii dalili ni dalili gani? Maana na wewe pia ni mmoja watu wa kwanza kuwepo Tukuyu, lakini wa kwanza kuja huku, lakini watu bado wanakuja. Hii inamaanisha nini?
Unajua kiukweli kwa sasa hivi Tanzania bendi iliyokuwa bora ni Tukuyu. Mpaka leo bado ni bendi bora Tukuyu. Sisi kwa vitu ambavyo wamefanya Tukuyu, sisi Town Classic bado hatujafikia. Na sisi pia tunatamani kuwa kama Tukuyu. Umeelewa? Sasa nadhani kwa maneno hayo ndio maana mkurugenzi mwenyewe wa Mo Green Entertainment ameona kwamba nikienda kuchuma matunda pale nikiyaleta hapa, basi watu watakula na watanenepa, watapata virutubisho ambavyo viko sahihi. Nadhani ndio hicho alichokiona kwamba nikiwachukua yule nikimleta hapa inaweza ikawa kama ile. Nadhani huo ndio mtazamo wake kwamba ili iwe kama Tukuyu lazima nimtoe mtu pale ili nimlete hapa iwe kama vile.
Katika vitu ambavyo ni vya kusifu na kukupongeza, umeweza kukaa kwenye game muda mrefu sana. Umeanza toka mimi nakufahamu toka FM Academia. Si jambo la kawaida. Unajua wengi wameishiwa, lakini wewe bado uko safi, unang'aa, lakini hata kwenye muziki bado unafanya vizuri na mashabiki zako wako wengi, hakuna siri jua. Siri yake ni nini? Hata watu wengine labda wajifunze.
Unajua ukishatambua kwamba kazi ndio baba na mama, basi lazima utaheshimu kazi yako. Mimi nasomesha watoto kwa sababu ya hii kazi, nalipa nyumba kwa sababu ya hii kazi, nafanya vitu vingi kwa sababu ya hii kazi, mbona nasomesha kwa sababu ya hii kazi. Kwa hiyo nikisema ni dharau hii, sitofanya vyote hivyo. Umeona? Wewe kama ukiona wewe ambao umeishia njiani unajua ni dharau kazi. Lakini naamini sasa hivi wanaitamani hii kazi. Mimi mzee wangu sasa hivi ana miaka karibia 70 huko na bado naiheshimu hii kazi. Mimi nani nisiheshimu hii kazi?
Hapa kwa mzee wako umesema wewe unaheshimu hii kazi ndio maana uko hapa. Ila kuna watoto wengi ambao wametoka kwenye familia za mpira, baba yake alikuwa mcheza mpira, yeye amecheza kidogo kapotea. Hata wasanii wenzako unajua waliozaliwa kwenye familia za muziki kabisa, ila wameshindwa kuendelea mpaka tunasema hawa watu labda walibebwa na majina ya baba zao au inakuwaje? Hii inazungumziaje watoto wengi wanamuziki kuto kufanya vizuri? Mko wachache sana watoto wanamuziki wakubwa ambao mpaka leo mnafanya vizuri. Wengine wameshapotea au wengine wameshindwa kumaintain kwa kwenye game.
Hapo inamaanisha unaongelea watoto wa wanamuziki, si ndio?
Naam.
Unajua ukiwa karibu na mahakama sio kujua sheria. Umeelewa?
Naam.
Kuna siku nyingine nguruwe anaweza akazaa hata bata, usishangae.
Yeah.
Kwa hiyo pointi yangu ni kwamba sisi ambao kwa familia yangu mimi kwa Mzakalala kusini vipaji. Vipaji. Mimi kama mimi sijawahi kufundishwa muziki.
Ndio.
Kalala hajawahi kufundishwa muziki. Imetokea tu tunaimba, unaimba lakini hapa fanya hivi, kaa hivi. Sisi tumerekebishwa tu. Tumerekebishwa bwana, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi basi. Mpaka leo tuko hapa. Kingine jitihada kwamba hiki unachokifanya ukipende. Unaweza kawa ndio mtoto wa mwanamuziki lakini usijue chochote.
Okay.
Wengi nawafahamu watu wa wanamuziki lakini hamna kitu. Unamwona kama Hassan Moshi. Hassan Moshi sio mwanamuziki mkubwa sana, lakini anachokifanya anakipenda.
Sawa sawa.
Kwa hiyo pia lazima unakipenda kwa sababu anakushawishi ukipende.
Ndio.
Ukienda Msondo, kuna generation nyingi sana ya vijana sasa hivi ambao wanamfuata Hassan Moshi.
Yeah.
Na yeye anafanya ile bendi inajaa. Huo ndio kweli.
Yeah. Kweli kweli.
Umeona? Vijana wengi hasa tofauti na zamani walikuwa wazee. Kwa sababu gani? Anafanya kile anachokipenda, amewavutia wale na wamekubali, wamemfuata. Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivi lazima ututoe moyo kwamba nafanya, hata kama siwezi nafanya, siku moja nitafanya.
Ah kaka, sasa leo najua makali yako ni makubwa na tunaenda kupanda kwenye ile jukwaa pale kuonyesha uwezo. Unatuahidi nini sasa kwamba watu wanao kutazama sasa hivi kwamba nini ambacho tunaenda kukifanya stejeni?
Mimi siku zote mimi nafanyaga vitendo tu. Wenyewe ambao wananifuatilia wanajua. Mimi sio mwongeaji sana, mimi naongeaga kwenye mic. Umeona? Wakae wasubirie waone vitu vizuri.
Dogo Rama. Mambo vipi kaka?
Bwana fresh.
Fresh.
Kama kawa.
Naona Dogo Rama umerudi mjini.
Nimerudi mjini tofauti, si unaona mwenyewe? Na wewe mwenyewe unaona.
Mambo mazuri, umepoa Dogo Rama.
Mambo ya Town Classic. Ndio maana nimepoa.
Wewe ni moja kati ya waanzilishi kabisa wa Town Classic, wasanii wa mwanzo mwanzo kutajwa. Unazungumziaje siku ya leo ambayo mnaenda kutambulisha rais kwa mara ya kwanza?
Najivunia kwa sababu ni
Najivunia kwa sababu najua mimi, yani ukisema mwanzilishi, mimi ni mmojawapo.
Naam.
Makambini mawapi tunatoa manyimbo kali. Najivunia kwa sababu tulichokifanya kimeonekana kwa watu kwamba kimekuwa kizuri. Najivunia hilo, na ndio maana hadi leo kitu kizuri kinazaa matunda. Kwa sababu kingekuwa kibaya hata tungemleta nani asingeweza kuja.
Naam.
Tunamleta mtu kwa sababu tuliopo ni pazuri na tuko vizuri.
Pazuri.
Ndio maana tumeleta mtu wa kuongeza nguvu.
Sawa sawa. Dogo Rama ni mmoja kati ya wanamuziki ambao wamekipiga Dar es Salaam lakini pia mkoani. Moja kati ya sifa ya mwanamuziki mkubwa, usichague eneo, kubalika mkoani na Dar es Salaam. Dogo Rama, nipe tofauti kati ya kufanya muziki mkoani na Dar es Salaam.
Utofauti upo. Unapofanya mziki mkoani, mkoa unafanya kopi. Na ukifanya mziki mkoani unajiongeza zaidi kipaji chako. Umeelewa? Na siku zote mwanajeshi hachagui kambi. Na ukiwa mwanamuziki mzuri usiogope kwenda popote. Ukiwa mbovu ndio unaogopa, unalemaa. Lakini ukifanya muziki mkoani unaongeza kitu, kwa sababu ni kopi zinafanya. Lazima uwe mtaalamu wa kuimba kopi kila aina na unazimba kiufasaha.
Dogo Rama ni mmoja kati ya watu ambao mmefanya muziki kwa muda mrefu, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao umeimba na karibu kila mtu, au sio? Juzi juzi hapa kuna mambo mengi yaliendelea sana. Bila shaka wewe umeshafanya kazi na Ali Choki, umeshafanya kazi na Rama Pentagoni. Ili vuguvugu la Ali Choki kujitoa Twanga, na Twanga pale wewe ni nyumbani, ushafanya kazi muda mrefu. Wewe kwako unalizungumziaje?
Ndugu yangu, hii ni muziki.
Ndio.
Mi Choki ni kama kaka yangu, baba yangu, naweza nikasema.
Ndio.
Unajua maamuzi ya mtu ni mtu mwenyewe.
Naam.
Kwa hiyo anachokifanya ye mwenyewe anaona yuko sahihi, kwa sababu kila kitu kina wakati na muda wake. Alivyoamua kuacha, kwa sababu ashatoka mara nyingi, kwa sababu hata mimi pia kuja Twanga nilikuja kuziba nafasi yake kipindi ameanzisha Exabongo.
Naam. Ndio.
Umeona? Yaani unajua hii ni muziki. Mtu akiamua kuacha, kama mimi si niliacha mwenyewe. Nimeacha mwenyewe. Ni maamuzi ya mtu na maisha ya mtu. Unapoona kwamba panafaa basi unaacha hapo, unashika pengine, maisha yanaendelea.
Wanasema watu ukitaka kuheshimiwa jipange mapema. Wewe ni mmoja kati ya wanamuziki ambao mlijipanga mapema. Unaweza kuimba, kutunga, kucheza na kufanya vitu vingi sana jukwani. Lakini pia nimepenyezewa za ndani sana. Wewe ni mmoja ya viongozi pale Town Classic Band.
Hapana.
Dogo Rama, usitufiche.
Mimi ni mwanamuziki. Yaani nikimwambia mimi kwa Town Classic ni kiungo kikubwa sana.
Ndio.
Mimi sina uongozi wowote.
Sawa. Basi Dogo Rama, sasa hivi mna watu wengi sana, lakini pia wewe hupata bahati ya kushiriki karibu kila nyimbo zote ambazo zinafanyika pale Town Classic Band.
Umeelewa?
Licha ya kwamba sasa hivi mmeletewa rais mpya, lakini bado nyota yako wewe ni kali. Unaiona wapi Town Classic labda kwa miaka 5 ijayo?
Brother, kwa maamuzi alionao bosi wetu na anavyotuweka hii Town Classic, unajua hatujazindua bado. Hatujazindua bendi.
Hamjazindua.
Hatujazindua bendi,
Leo mnatambulisha tu rais.
lakini unaona balaa. Town Classic ndio habari ya mjini. Naiona mbali sana. Kwa sababu bendi yetu ina wanamuziki ambao wanaojielewa na kufahamu nini wanachokifanya. Alafu nyuma yetu bosi wetu ambao ni Patrick Kesi Mopao anajua nini alichokifanya, ndio maana akafungua Town Classic. Na anajua kwamba bendi yangu nimchukue nani, nikiwa naye malengo yangu yatatimia. Hii bendi naiona mbali sana. Mimi mwenyewe tulivyoianza tuko kambini tunatengeneza mano stress manini, sikujua kama inaweza kufikia hapa, lakini nilijua lazima ifike hapa na itafika zaidi ya hapa, na inaiona mbali sana. Yaani mashabiki kwa Town Classic kiukweli, kwa alivyojipanga bosi wetu na sisi tunavyojituma na kutunga matungo na kutoa mavokali ya ukweli, leo mtaona balaa.
Mimi nataka nijue kitu gani kinakufurahisha zaidi ukiwa Town Classic.
Mimi kinachonifurahisha kwanza ni bosi. Napenda kukaa na bosi ambaye anajua thamani yako na anajua umuhimu wako na anakupa wewe mwenyewe mfanyakazi wako ushauri kwamba Dogo Rama hapa fanya hivi, fanya hivi. Na mimi pia Dogo Rama namwambia bosi, nampa ushauri. Hicho ndo anachokivunia, na ndio maana bendi itafika mbali.
Dogo Rama, wanasema nyie ndio bendi pekee hapa Tanzania sasa hivi ambayo mna mishahara tukiachana na Toti.
Ni kweli kabisa kabisa kabisa, sio mshahara tu.
Gari ya vyombo, gari ya bendi. Angalia hivi vyombo hapa. Bendi gani? Ongea tu kweli. Bendi gani? Makopo tu unasikiliza. Yaani sisi tupo kwa kila kitu. Na sio hivyo tu. Sisi wenyewe magari tunao kutembelea.
Najua sasa hivi hamtembei kwa miguu tena.
Yep. Unatembeaje kwa mguu ndugu yangu? Kwa sababu bosi anajua mziki ni kazi. Na bosi anapojua thamani yako, na we mwenyewe lazima uonyeshe thamani yako kwenye kazi yako. Mi kazi yangu tu ni kuonesha uwezo na kutengeneza vitu vizuri ili kuongeza mafans wazidi kuja kwenye bendi yetu na ili kazi iende vizuri. Yep.
Mimi nataka nipate neno lako la mwisho Dogo Rama kwa washabiki ambao wanaipenda Town Classic, lakini pia mashabiki zako toka kitambo.
Mashabiki wangu sasa hivi naitwa Dogo Rama TBS. TBS viwango. Napenda kuambia Dogo Rama yule wa miaka ile na hii tofauti. Umeelewa? Na Town Classic kama Town Classic wanavyoiona. Nawaambia tu kitu hiki. Hii tupo kwa ajili yao. Na tumekuja kwa ajili yao. Waipokee kwa mikono miwili, watusupport. Wabadilishe sikio. Wabadilishe masikio. Masikio yameshaziba na miziki mingine ambayo ibadiliki. Sisi tunabadilika kila siku. Ukisikiza tungo zetu ni tofauti na nyimbo zingine. Na ukija hapo unasikia tofauti tofauti. Ukija hapo unasikia mavokale tofauti tofauti. Mimi Town Classic kama Town Classic najivunia kwa sababu gani? Nimetoka upande wa pili nilipokuwa. Ukija hapa hutosikiliza vokali yangu yote ya zamani au nyimbo yangu ya zamani nilipoimba huko. Hutosikia, unasikia vitu vipya. Kwa sababu mimi bado na vitu vingi kichwani. Siwezi kuimba mambo ya zamani. Lazima mshabiki wangu nimzoeze na mambo mapya.
Haya baba, unaenda stejini sasa hivi, unatuahidi nini siku ya leo?
Dogo Rama mimi siwezi kuongea. Mimi ni kazi tu. Mimi ni kazi tu.
Anaitwa Redo. Mambo vipi bro?
Safi safi, niambie ndugu yangu.
Shwari?
Swali swali kama kawaida.
Bwana umepoa?
Alhamdulillah. Niambie baba.
Mnatuheshimisha sasa mziki wetu na wenyewe kweli ni fashion.
Ya, si unajua sisi tunaendana na jina letu. Ya, ndio maana bosi wetu Patrick S kakusanya vijana fulani ambao wanaoendana na bendi.
Bwana, kabla ya yote mimi nataka kujua wewe una siri gani na Papii Kocha ambaye anaenda kutambulishwa leo, kwamba nyimbo mpya ambayo inakuja kutambulishwa leo wewe ndio msanii pekee umeshiriki.
Amna? Sio hata mimi Papii Kocha anaweza kaimba hata na mwingine, hata Dogo Rama, ataimba hata na mdogo wetu Mubela, ataimba hata na Scott, hata Spermac, sababu wote ni waimbaji. Lakini ye mwenyewe mapenzi yake aliona tu aanze kuimba na mimi. Lakini wote ni kitu kimoja. Yeah.
Ulijisikiaje kwamba jamaa amefika na ngoma ya kwanza akasema hapana, wacha nipige na ndugu yangu Redok Mauzo?
Yeah, ye mshikaji kwanza tu kabla hata hapa si tuli anakuwa kwanza anapenda kazi yangu na mimi napenda kazi yake toka zamani. Kwa hiyo hata alivyotoka kwenye matatizo alikuwa nayo, kuna baadhi ya concert zake alikuwa anitaka kama sina kazi naenda namsaidia. Kwa hiyo ni mtu anakubali kazi yangu kifo.
Huyu anaitwa Redok Mauzo na nimemuuliza swali hilo kwa sababu yeye ndio mtu wa kwanza kushirikishwa kwenye kazi ambayo inaenda kutambulishwa siku ya leo, na utatuambia inaitwaje hiyo nyimbo?
Nyimbo inaitwa Jela Mapenzi.
Jela Mapenzi. Na moja kati ya sifa kubwa za Redok Mauzo ni kung'aa. Anapendeza sana huyu bwana. Mimi niambie siri kubwa, kwa nini wewe unapendeza kila wakati? Hata kama ni sare basi wewe utaonekana tofauti.
Ya mimi tu nilivyo ndugu yangu, napenda tu kuvaa kwanza. Toka mdogo nilikuwa naambiwaga hivyo na mama na baba hivyo, yani nilianza penda kuvaa toka mdogo. Kwa hiyo napendaga tu kupendeza kifupi. Yeah.
Na kitu kikubwa ni kwamba inasemekana sio dhambi, wewe ni mmoja kati ya wamiliki wa maduka ya nguo hapa mjini. Hii itakuwa inspiration pia kwa vijana wengine ambao wanakuangalia, wanasema kesho na kesho kutwa muziki unalipa, maisha yanaweza kwenda tukawekeza pia kwenye mavazi. Nini ambacho kwanza kilikusukuma mpaka ukaamua kufanya biashara ya mavazi?
Yeah. Cha kwanza kilisukuma ni mpaka mimi kufanya biashara mavazi kwa sababu kwanza mimi mwenyewe napenda kuvaa. Nikataka niweke duka ili pia niwa convince bado baadhi pia washikaji na vijana wenzangu kama mimi, kwa sababu mimi napendaga, mimi sipendagi tu nipendeze mwenyewe. Napenda tupendeze wote. Yeah, kwa nikaona tu cha kwanza nifungue kwanza duka la nguo. Alafu mengine atafuata baadaye.
Tuambie tu bwana, linaitwaje na linapatikana sehemu gani? Kwa sababu kuna watu wanaangalia na wanataka upoaji kama huu. Maana vitu vyote ulivyopoa vinapatikana pale.
Yeah, kweli. Minyama ipo, tunaona bendi inapendeza.
Sawa, naomba uniambie linapatikana sehemu gani na linaitwaje?
Inapatikana nani Mwananyamala A, duka linaitwa Mauzo Fashion. Yeah.
Bwana anaitwa Mauzo na duka lake linaitwa Mauzo Fashion.
Mauzo Fashion kila mtu.
Ni moja kati ya mfano mzuri tunavyozungumzia wanamuziki wa dance sasa hivi wamepiga hatua kimaisha, lakini na mambo mengine. Hatembei kwa miguu huyu bwana, anapoa na anakula vitu vya gharama sana. Hicho kinywaji kinaitwaje?
Golden, golden, golden.
Hicho kinywaji kinaitwaje?
Vinywaji vyetu vya tunachukua cheni tunachukua kwa duka za Wachina.
Chinese. Bwana, mimi nikushukuru, lakini pia neno la mwisho, unatuahidi nini kwenye stage ya utambulisho wa rais mpya wa Town Classic siku ya leo?
Leo kwa kweli tumewaahidi kabisa mambo mazuri zaidi zaidi na zaidi. Leo kuna sura fulani iko tofauti na kisi wote ulivyozoea Town Classic. Na baadhi ya nyumba ambazo tumeandaa ziko yene zina muonekano wa tofauti na upigaji kila kitu iko tofauti na gisi walivyozoea Town Classic. Kwa hiyo leo wataona kabisa music. Yes, sijui nikwambia wataona dance za hatari, vocal nzuri sana kutoka kwa kina Redok. Ndio maana sitaki kuimba sasa na nataka nikupe surprise ya vitu ambavyo tumewaandalia.
Mimi kuna kitu ambacho napenda pia ni kwamba the way unakuwa comfortable, unaweza kuongea na kila mtu, una inspire watu wengi, umeshapambana, ushakuwa, umeshaenda sehemu nyingi, lakini bado upo.
Alhamdulillah.
Sasa neno la mwisho kwa watu ambao wanatazama muda huu, lakini pia tukiachana na hiyo basi tuzungumze na wadau wa dance la Bongo, waambie chochote.
Ya wadau wa muziki wetu wa Bongo, mimi naweza nikawaambia tu kwamba waongeze tu support kwa muziki yetu ya dance, sio tu Town Classic, waongeze tu support kwa bands nyingine. Ya kwa sababu sisi niaba yetu na tunataka si muziki yetu dance irudi kama ilivyokuwa, irudi pia zaidi hata na zaidi hata pale. Kwa sababu sasa hivi vijana ni wengi tu wanaofanya vizuri. Unaona? Na bendi ni nyingi sasa hivi ambazo zinafanya vizuri. Kwa hiyo nitaomba sana mashabiki wetu wa dance wazidi kusupport muziki yetu ili tuendelee.
Kwako nimetulia kama maji kwenye mtungi, sisemi sipumui. Ukiniacha nitakuwa kama chizi ambaye yupo Milembe, nalala njaa nitaluzi control, mapenzi yanauma. Nikupe nini penzi unielewe, kukuacha siwezi mpenzi wangu. Boss Lady Maria na USA mama.
Mauzo Fashion na Mwananyamala.
Brother from another mother, mambo vipi?
Safi safi, kwema.
Karibu sana bwana, sogea kidogo.
Asante, asante. Ndio.
Wewe wanakuita nani?
E bwana, mimi naitwa Sadiki Ali Waziri, lakini maarufu wananiita Gwiji.
Gwiji, umependeza sana.
Asante sana, asante sana.
Gwiji, hiyo suti sio mchezo.
Ndio, ndio. Hii nimeletewa na mwanangu anaitwa Abu Westa. Yeah.
Safi sana. Na Gwiji, wewe ni mdau mkubwa sana wa muziki wa dansi.
Ndio. Ndio, ndio sana sana.
Kwa nini ulichagua muziki wa dansi na sio muziki mwingine?
Mziki wa dansi yani nimejikuta tu na upenda kwa sababu toka wakati niko mdogo nilikuwa nasikiliza sana sana, lakini mtu kama Papi ni mtu ambaye nilikuwa naye muda mrefu sana, tulikuwa wote yani kabla ya huku, lakini nilikuwa naye karibu sana, kwa hiyo mpaka sasa niko naye. Ndio,
Gwiji, leo Town Classic wanatambulisha rais ambaye ni Papi Kocha, mtu wako wa karibu.
ndio,
Nataka uniambie, unaona Papi Kocha tafiti, maana anatambulisha kama rais wa bendi, na unajua tena competition iliyopo sasa hivi kwenye muziki huu wa dance.
ndio. Mtu kama Papi atafiti sana sana, kwa sababu walitengenezwa watu ili kuchukua nafasi ya Papi, lakini haikuwezekana. Kwa hiyo yuko mwenyewe anaichukua nafasi yake, anaiendeleza.
Unajisikiaje kuwepo nchini Tanzania, kuwa Mtanzania?
Aisee, mimi najisikia furaha sana, furaha sana. Yani napenda kuwa Mtanzania kwa sababu Watanzania tuko vizuri, tuna amani, ndio, yani tuko vizuri. Yeah.
Hapo hapo kwenye amani, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo rais wetu amefanya ni kuhakikishia kwamba tunakula bata kama hivi tunaenjoy. Neno moja kwake.
Aisee, mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika uongozi wake na utawala wake kwa ujumla. Ya, yuko vizuri, tunaenda sawa. Umeona nchi imepoa, inaenda vizuri.
Mimi nikushukuru sana Gwiji, neno lako la mwisho.
Aisee, neno langu la mwisho napenda kuwaambia wenzangu tuwe tunashiriki, tusijiogope, kwa sababu mimi ni mtetezi wa watoto wenye ulemavu. Mimi nina NGO yangu inashughulika na masuala ya uwezeshwaji wa kielimu kwa watoto wenye ulemavu, na kuwa nimeanzisha project ya kufundisha tuition bure bila malipo yoyote, kuhakikisha na wao wanapata kile kinachostahiki.
Gwiji, wewe ni mtu mkubwa na una mchango kwenye hili taifa. Hiyo project yako inatembea Tanzania nzima au iko Dar es Salaam tu peke yake?
Ndio. Aisee, kwa sasa hivi nimeanza, nipo ngazi ya kata ya Vingunguti. Nimekusanya watoto wa shule zote za katika kata hii ambao wenye ulemavu nawafundisha, lakini matarajio yangu natamani kukamata hata Tanzania nzima.
Gwiji, una kitu, kuna wadau wanakufuatilia, lakini pia serikali yetu iko macho sana, inaona ambacho tunakizungumza.
Ndio. Ndio.
Naomba uniambie unapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii ili iwe rahisi hata siku moja kupatikana pia.
Aisee, mimi tukianza na WhatsApp namba yangu ni 0658 53 48 76, lakini pia ukienda pale Facebook utakuta Gwiji Sadiki, lakini pia Instagram Gwiji Sadiki, ukinitafuta utanipata, utaona vitu vyangu pale.
Naomba ukaenjoy mziki mzuri.
Aisee, asante sana.
E bwana, ukisikia mtu maarufu kila kona, kila sehemu wanamfahamu, ukimuona tu unajua ni mwanamuziki mkongwe mmoja, mzee wa farasi, amezitumikia bendi nyingi sana na alishafanya bendi yake inaitwa Extra Bongo. Huyu juzi juzi tu alikuwa Twanga Pepeta, amefanya kila kitu kwenye mziki, amesha rap, ameimba, ametoa vipaji na mambo mengine kama hayo. Na kuletea kwako leo mkongwe ndani ya Zulia Jekundu la Town Classic Music Band, mkongwe mmoja tu. Karibu brother.
Asante sana. Mambo vipi?
Kwanza heshima yako.
Nashukuru bwana, mambo vipi?
Safi, nikupongeze kwanza, umependeza sana.
Nashukuru sana.
Hakuna asiyekufahamu Ali Choki, mzee wa farasi, mzee wa miaka mingi, umegoma kuzeeka mpaka kijana wako sasa ameshakuwa mwanamuziki mkubwa.
Ndio.
Nikupongeze sana.
Kabisa nashukuru bwana, nashukuru sana. Asante sana.
Unajisikiaje leo unahojiwa kama mwanamuziki lakini kijana wako pia ni mwanamuziki?
Nasikia furaha. Yaani furaha kubwa sana niliyokuwa nayo. Na kwa kweli namshukuru Mungu. Unajua kitu chochote mshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam.
Namshukuru Mungu mpaka kuwa katika kipindi kama hiki na kuwa katika muda huu. Basi mimi kikubwa sina zaidi ya kumshukuru Mungu ambaye ananipa pumzi ambayo silipii.
Mimi niseme kama kwenye muziki huu hakuna kitu ambacho hujawahi kufanya. Umeshacheza, ume rap, umeimba, umefanya kila kitu.
Vyote.
Na ni mmoja kati ya watu ambao mmebuni viatu, yani viatu vilitoka huko lakini vikapewa jina lako Ali Choki. Mpaka leo upo. Siri ni nini?
Siri ni kujiangalia tu kwa namna fulani. Siri ni kuwa na respect ya kazi yako. Unajua hakuna kitu kizuri kama respect katika kazi yako. Ukiwa na respect nayo basi ikikuheshimu na ukiheshimu na wewe itakuheshimu.
Ndio.
Kazi yoyote ile. Ndio maana unakuta hata wafanyakazi wengine Jumapili mtu anakuambia siwezi kukaa mpaka saa 5 au saa 6. Naenda kupumzika ili asubuhi awahi majukumu. Kwa hiyo na wewe vile vile natakiwa uwe na respect katika kazi yako. Umeona, usiendee ovyo ovyo tu. Kwa hiyo kitu kama hiko. Asante.
Moja kati ya vitu ambavyo Watanzania wengi wanataka kusikia kutoka kwako ni mashabiki na wachambuzi, lakini pia watu mbalimbali. Ilivyotokea tu rasmi umeaga kwamba sasa hauko tena Twanga Pepeta. Ilitokea vita. Kila mtu anaongea la kwake, watu wanazungumza hivi hivi.
Kivumbi leo.
Wewe ilikushtua kwa kiwango gani? Ulijua kama itashtua tu kwa kiwango kile?
Inatosha au bado?
Sijajua, lakini unajua kulingana na mimi kwa upande wangu
Wazee wa Morogoro mpo? Haya, tunawashukuru sana kutoka Morogoro mpaka hapa kuifuata Town Classic.
nimeondoka kwa ridhaa yangu mwenyewe
Makofi mengi jamani kwa watu wa Morogoro.
Naam.
na nikawaga uongozi,
Bahari inakuja.
Ndio.
na uongozi wakazungumza na mimi tukawa tumeafikiana vizuri.
Kula chuma hicho.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nashukuru kwanza kwa sasa hivi niko free, sina bendi na niko kama solo artist,
Asante. Tunawashukuru sana ndugu zetu kwa kuja. Hii ndio heshima ya dansi. Viti vingekuwa wazi hapa tungekuwa tumeathirika
Naam.
na vile vile ndio namsimamia yule mtoto wangu.
sote. Tumeathirika sisi waandaaji, wameathirika watu wa bendi, hata shabiki wa muziki vile vile atakuwa ameathirika, kwa sababu linapozama jahazi wanazama wote, na anazama nahodha, inazama mizigo, lakini mmeiheshimisha dansi letu la Tanzania.
Lakini Ali Choki unaondoka Twanga, wewe hukuongea kitu kibaya. Ulisema mimi nimeondoka, kila kitu mwisho wangu naona umeshafika, nahitaji nikafanye mambo yangu. Lakini kwa nini watu waliendelea kufuatilia za ndani ndani, wameingilia huko? Sio waandishi wala sio vyombo vya habari, ni magrupu tu.
Leo ni usiku wa Papii Kocha, mtoto wa mfalme, na Town Classic Band.
Choki sio alifanya hivi, Choki. Hebu tupe bwana, kama kuna kitu kingine ambacho wewe kilikutoa Twanga.
Bendi imeanza ina mwaka na sidhani kama ishatimiza mwaka.
Hapana, hapana, hapana. Mimi kwa upande wangu sina nani na mtu yoyote. Sina kitu chochote na mtu yoyote.
Mwaka tayari? Bado. Bendi haina mwaka, lakini bendi ni kubwa, ina wanamuziki wakubwa.
Bali mimi niko kama mimi tu na niliamua kama mimi. Kwa sababu niliona kazi zangu nyingi
Bendi ni changa, lakini wanamuziki wake si wachanga.
Ndio.
nazozifanya ziko nje ya Twanga.
Wameamua kuongeza nguvu ya wanamuziki watatu ambao baadaye tutakuja tutawaona hapa ili kuimarisha dansi letu.
Kwa hiyo nisiwadisturb Twanga, nisidisturb uongozi wa Twanga. Ndio maana nikaamua kukaa pembeni na nikasema jamani, mimi kwa ridhaa yangu naamua kupumzika na nafanya shughuli zangu Basi hakuna hilo wanaofikiria wengine, wanafikiria wengine mambo mengine.
Tunawashukuru sana kwa kuja, endeleeni kuenjoy. Hii ndio Town Classic Band. Leo ni usiku wa Papii Kocha, mtoto wa mfalme. Nikwambie tu ndugu yangu, kama una simu yako hapo unaweza ukachukua video ukarusha mtandaoni kuambia watu leo Town Classic ipo hapa na Papii Kocha anatambulishwa.
Lakini mimi mwenyewe binafsi yangu niko vizuri. Na yani ina maana kwamba hata leo hii Twanga wakiwa na kazi mbili tatu, basi wataniambia bana Choki njoo tusaidie.
Nafasi bado zipo, watu waje. Dansi sio mpaka ukae,
Nitaenda kuwasaidia.
Na
dansi unaweza
Haina tatizo.
tungo zako zinafanya vizuri sana kwenye mashow na mpaka pale pale Twanga bado zinafanya vizuri sana.
hata ukasimama tu wewe ukacheza dansi. Huyu anakaa, huyu ananyanyuka, huyu anakaa, huyu ananyanyuka, ndio mtindo wa dansi.
Wewe roho yako umekunjua wazi zitumike au bado unaona haistahili wewe ngoma zako kutumika?
Tunaendelea na Town Classic Band ya Watanzania.
Ukishazitoa nyimbo kama ukitoa nyimbo na kushirikiana na pale bendi ya Twanga, ina maana kwamba ile kazi tayari ni ya Twanga.
Naitwa Rajab Zomboto, rais wa wachambuzi wa muziki wa dansi nchini, napatikana ITV Radio 1. Hapa ndio mshereheshaji.
Labda baada ya miaka fulani ndio inarudi kwako wewe mwenyewe kwa sheria ambayo watu tunaitambua.
Shughuli kubwa lazima kuwe na mtu kubwa.
Haya, tuitegemee nini kutoka kwako sasa Ali Choki, sasa uko msanii huru?
Sasa hivi nakaribia kufanya video zangu na vile vile namsimamia mtoto na mtoto anakaribia kutoa video zake na yeye.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kishakuwa tayari tutaanza media tour kama ya kawaida kuweza kumtambulisha, na nitamuitia press conference moja kubwa ambayo nitaambia jamani, sasa nawakabidhi huyu katika upande wa Bongo Flava. Yeye yuko katika upande zaidi wa Bongo Flava.
Hii bendi bana, niwaambie hii bendi
Lakini wewe utaendelea kufanya dance. Wewe unakomaa na dance.
Mimi niko na dance, nakoma nayo, lakini nitakuwa kama solo artist.
ina wanamuziki wa kike anaitwa Angel.
Basi amesema yeye atakomaa kama solo artist na ataendelea kufanya dance.
Angel sio msanii, ni mwanamuziki kwa sababu anacheza drums na anaimba.
Mimi nikwambie, nakutakia kila la heri, lakini usisite unavyomleta kijana wetu, basi tuwe pamoja, tumpushe aende.
Angel ndo anapanda sasa hivi. Huyo ndio.
Sawa.
Mambo vipi brother?
Poa, mambo.
Basi basi inatosha.
Bwana, kuna kizazi ambacho hakikufahamu kabisa, ndio leo kinakuona kwa mara ya kwanza.
Kivumbi leo.
Naomba ujitambulishe vile ambavyo wewe unajitambulisha.
Haya, makofi mengi kwa Angel.
Of course mimi naitwa Abdul Misambano, kaka mkubwa, yani kaka yao wote. Of course.
Moja kati ya kitu ambacho mimi kinanichanganya ni ile nyimbo yako ambayo imefanya vizuri muda wote.
Asante sana Angel Bushoke. Angel, fedha yako imetoka kwa Angel.
Yaani imefanya vizuri, ni moja kati ya nyimbo ambazo zimeongozwa kwa kupigwa kopi.
Angel kwa Angel.
Unajua sijui nisemeje, isipokuwa kwa nasema siwagi na nyimbo ambazo nyimbo Big G sina.
Haya, tunaendelea ndugu zangu, tunaendelea wakati tunamsubiri Papi Kocha, tunaendelea na Town Classic Band.
Sina maisha yangu yote. Nyimbo zangu zote ukitembea kwenye bendi za taarabu zote kuna wakina Misambano.
Angel sasa amenyanyuka kwenye drums, sasa yupo kwenye kuimba.
Na ukitembea kwenye bendi za dance hata makaraoke utakuta tena Misambano yupo.
Wengi wanakimbilia huko, ndo sehemu nyepesi hiyo, lakini Angel kwake yeye hana shaka, yeye na kuimba anaimba.
Kwa hiyo ni msanii ambaye sina nyimbo nyingi sana, ila nina nyimbo chache ambazo za kudumu.
Twende sasa.
Hiyo ndio sifa yangu.
Huyu anaitwa Abdul Misambano, moja kati ya watu waliofanya hit sana. Moja kati ya nyimbo ambayo imempeleka sana inaitwa Asu. Nadhani ili nyimbo ilishafanywa mpaka na msanii ambaye ni namba moja kwa sasa, Diamond Platnumz, aliimba na kusema ni moja kati ya nyimbo ambazo mama yake pia anazikubali na yeye anazikubali. Ulivyoona nyimbo imefanywa na msanii mkubwa tu kama yule, tena kwa upande wa pili wa Bongo Flava, ulijisikiaje?
Kwanza Diamond ameimba nyimbo ile hajawa staki vile. You know? Alikuwa ndio anakimbilia kwenye ustaa. Kwa hiyo kwanza nilifurahi kuona mtu mwenye fani ya nyimbo zingine wa muziki mwingine kuimba nyimbo ya taarabu. Kwa hiyo hicho ndio nilichofurahi zaidi. Yep. Kwamba yule ni Bongo Flava, Misambano taarabu. So unaonaje hapo?
Unajua kuna watu ambao wanakufahamu kwa kupitia nyimbo zako ila sura yako haijui kwa sababu kazi zako ni maarufu zaidi kuliko wewe mwenyewe.
Yep.
Mimi naomba kidogo tu Asu, kidogo tu watu wajue ndo wewe.
Ningekuwa zima uivae hadi milele, oh, nihurumie Asu wangu. Kwa hiyo ni huyo huyo, sio mwingine.
Bwana, huyu bwana ana hiti ambayo imefanya vizuri maisha karibuni miongo kadhaa. Sasa Misambano sasa hivi nimeona uko kimya takriban ni kama mwaka au miaka kadhaa hujafanya kazi yoyote, na sijui uko wapi na unafanya nini.
Unajua mimi niko TOT, na kuzingatia TOT ni bendi iko ndani ya taasisi. So nipo na nafanya kazi zangu sana tu.
Kwenye majukwaa ya kazi za serikali na kazi za toti na kuona sana, ndio maana nikasema kazi zako binafsi.
Kazi zangu binafsi nafanya, lakini nje sana. Sana nakodiwa labda Kenya, Burundi, Rwanda. So hivi sasa niko katika mwisho wa mwezi huu nachia nyimbo yangu nyingine ya taarabu mpya inaitwa Liwalo na Liwe. Lakini vile vile niko na maandalizi ya kutengeneza rumba mbili za kwangu binafsi. Kwa hiyo nitakuwa na albamu ambayo mna rumba, mna taarabu, vitu kama hivyo.
Bwana Abduli ametuahidi mambo mengi sana, lakini naomba utuambie wewe ni mwanamuziki wa dansi kidogo, taarabu kidogo, yani ni mwanamuziki ambaye umekava sehemu zote zote. Sasa unaionaje Town Classic Band na kwa nini leo uko hapa siku ya utambulisho wa Papii Kocha?
Kwanza mimi naweza kusema mimi ni member wa Town Class kwa sababu mwenye bendi ni rafiki yangu kabla Hajawa tena bendi hili, ni rafiki yangu sana na ni katika watu ambao waliwahi kuulizwa namna gani nikitaka kufungua bendi. Kwa hiyo ninaona focus yake kwanza ni focus nzuri, ameleta changamoto. Pili, ametoa ajira, anatoa ajira kwa Watanzania. Tatu, ni watu kumpa support tu, ila kubwa ni wao Town Class wanamuziki, vyombo vizuri wanavyo, management nzuri wanayo wao. Sasa watu je, wanajua Watanzania wanataka nini? Hilo ndo kazi. Tunaomba sana waelewe Watanzania nini wanachotaka katika muziki wa dance kwa sasa. Hilo tu.
Unamfahamu Papii Kocha anakuja kuwa rais wa Town Classic Band. Ni kijana wako na unamjua miaka mingi. Wewe unaona ataongeza nini kwenye bendi ya Town Classic?
Of course Papii Kocha ni mwanamuziki mzuri. Nilikuwa naye TOT na ni bendi ya kwanza katika maisha yake kuimba, sio kurap, kuimba TOT. Na baada ya hapo akawa sana, unajua wanafunzi, Nyoshi ni mwalimu mzuri sana, ni mwanafunzi wake yule, na vile vile ni mwanamuziki ambaye ana talent, anaweza kabuni kitu tit for tat. Kwa hiyo ninaamini kuna kitu kaja kuongeza, na ninaomba tu ushirikiano wa wanamuziki kwa Papi uwe mkubwa, ili kila alichokuwa nacho afungue, akiweke wazi, wasonge mbele. Lakini Papi ni msanii mzuri sana sana. Hata kama mimi ningekuwa na bendi au watoto wangesema unamtaka na ningemchukua Papii Kocha.
Mmoja tu alikuwa ni Mpapasa Kinanda, ni mtu wa Tanga, lakini pia utakuwa unamfahamu. Brother man mmoja hivi anapoa sana. Nimekutana naye huko nje kala Jordan, sasa hivi kaja tena na Air Jordan nyingine, Nike. So poa. Brother Andrew, mambo vipi?
Bwana, safi kabisa Golden.
Huu mwendo mbona unatutisha?
Ndio hivyo.
Nimekukuta nje umekula kitozi, pensi fulani imenyoka, Jordan moja kali sana, Jordan 4, lakini sasa hivi nimekuja sasa ndo napita red carpet.
Yes, unajua tena tunakuja kula muziki ya kiutu uzima. Muziki ya dance ina heshima yake bwana.
Alipita hapa Redo Kimauzo nikamwambia kijana, fashion unafanya watu wengine wanajiuliza unapata wapi pamba zako? Akasema bwana mimi namiliki duka. Nikasema jamani, Town Classic sasa kweli vijana wameamua na hamuabani kufanya mambo mengine. Kwanza hongereni kwa hilo.
Asante sana, asante sana. Asante.
Kuna watu wengine ndio wanakuona leo hapa kwenye red carpet yetu. Naomba ujitambulishe majina yako.
Kwa jina naitwa Andrew Dastan Sekedia.
Mpapasa kinanda maarufu sana. Hivi Andrew, kwenye kinanda ndio urudi tena?
Hivyo viko kwenye damu. Kwa hiyo kuna wakati na mimi napapasa bendi yetu hii.
Umependeza na una furaha, naona kila kitu kiko sawa. Nani anasimamia muonekano wako? Aliyesimamia muonekano wako siku ya leo?
Haya ni macho yangu binafsi. Macho yangu binafsi.
Ukaangalia tu kwenye kabati pale,
Kota hii na kota hii, ni unge unge. Si unajua tena.
Ni mwendo wa kubandua bandua lebo tu.
Sana. Sana.
Bwana anaitwa Andrew Sekedia, ni mmoja kati ya watu wa ndani kabisa ambao hata hizi sajili ambazo tunaziona bila shaka na yeye anahusika kwa kiwango kikubwa. Andrew Sekedia, bendi yenu imekuwa ikisajili kwa fujo sana, lakini pia imekuwa ikisajili bila mtu kutegemea huyu ndo anachukuliwa na mambo yanakuwa. Isiri ni nini?
Kiukweli sisi tumeamua kuja kuinua muziki wa dansi.
Naam.
Kwa hiyo ni wakati wao wanamuziki wa dansi kuonyesha uwezo wao na sisi kuthaminisha. Yaani kile anachokifanya na sisi tunakithaminisha kwamba tunawaingizia mapato, yani tunawaingizia hela fulani ili wapate nguvu.
Naam. Ndio.
Yaani aim kubwa ni kuinua muziki wa dansi.
Moja kati ya watu ambao wamekaa kwenye industry muda mrefu, lakini ukiachana kukaa tu, wewe unajua chungu na tamu za muziki wa dansi. Kwenye Town Classic sasa hapa ambako wewe una cheo, kuna vitu gani ambavyo unategemea kuvibadilisha ambavyo hata wewe vilikuumiza mara ya kwanza wakati unafanya muziki wa dansi?
Cha kwanza kabisa mtu anapofanya kazi yake anatakiwa apate haki yake kwa wakati. Yeah. Maslahi mazuri, akae vizuri, unaona, akae vizuri, awe na uhakika na mshahara wake na kazi yake iende vizuri. Hilo tu la kwanza kabisa, maslahi ya mtu.
Huyu ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya muziki, hajastaafu bado anafanya, lakini ni kama kocha mchezaji. Unakionaje hichi kizazi kipya sasa cha muziki wa dansi kwenye ulimwengu huu?
Naona bendi yangu ukiangalia kuna vijana wengi sana. Ina maana vijana nao wanajua yani kwamba muziki wa dansi nao unaweza kuja kuwalipa. Na hususan wamekuja vizuri sasa, nyakati nzuri, na sisi tunataka kuinua muziki wa dansi.
Usajili umeisha?
Ingia toka inaendelea. Ingia toka zinaendelea.
Sasa wanasema mmewaelemea sana upande wa pili. Hamna upande mwingine tena wanaweza kubomolewa au ndo bado kule kule?
Sasa naangalia, unajua Ninachokitaka information ya kocha inataka mtu wa aina gani?
Mnachokitaka.
Kama ni winga ateleza au gari la kuvuta ndio itaangalia.
Andrew, Mimi naomba uniambie sasa kwamba bendi yako kwa nini haizinduliwi? Na leo huu si uzinduzi, huu ni utambulisho tu. Kwa nini haizinduliwi na inachukua muda mrefu sana? Nyimbo ziko nyingi, imetoa mpaka EP, kikosi kikubwa. Kwa nini?
Unajua tunataka tuizindue bendi wakati ishatambulika na kwa watu wengi. Maana sio unazindua watu hawajui hata bendi imefanya nini. Lazima uzindue kitu ambacho na wenyewe wanajua. Kwa hiyo wanaenda kusherehekea uzinduzi. Tunataka washerehekee uzinduzi.
Sio nyie msherekee, wao washerekee.
Wao ndo washerehekee. Tunataka wimbo fulani, tunataka wimbo fulani. Yaani inakuwa sherehe.
Bwana, kuna maswali mengi sana nimewauliza wengine, lakini hili nataka nirudie kwako. Unaionaje Town Classic baada ya miaka 5?
Naona vijana wangu watakuwa wameng'aa kupitiliza. Na nafikiri kama 50% kila mtu atakuwa anatembelea gari huko. Tuombe Mwenyezi Mungu.
Mimi nikushukuru sana Andrew, lakini kama una chochote cha kuambia wadau wa Town Classic kwamba wakisikie kutoka kwako, maana wewe ni moja kati ya viongozi.
Wadau wetu naomba tuunge mkono, hicho ndio kitu kikubwa. Muziki wa dansi hivi vitu naona pia ni vina gharama. Kwa hiyo ikifikia nyakati za kuchangia kama hivi na sisi tujiongeze ili tumpe moyo pia anayetoa. Hiyo ndio ushauri wangu kwa wadau wangu.
Nikushukuru sana Andrew, nikupishe uendelee na majukumu mengine.
Asante, asante.
Moja kati ya washereheshaji wakubwa, lakini pia ni moja kati ya mabaunsa wa wasanii wa kimataifa wanapokuja nchini. Ana sifa nyingi sana huyu bwana, sitaki nimuelezee zaidi, lakini leo tuko naye kama mdau wa muziki wa dansi, muziki ambao unafanya vizuri zaidi barani Afrika, lakini kwetu pia nchini Tanzania. Njoo muone, si mwingine anaitwa MC Big Chris. Mambo vipi?
Poa poa, vipi?
Shwari?
Shwari brother kabisa.
Mimi nataka ujitambulishe wewe kwa lugha nyingine ambayo watu wengine hawaifahamu.
Eh bwana, mimi naitwa MC Big Chris, lakini not only MC Big Chris. My name is DC Big Chris. When I say DC means Director of Ceremony Big Chris. Nikisema Director of Ceremony maana yake ni mkurugenzi wa ushereheshaji. That's what I mean. Na ndio MC bora wa mwaka 2022 2023. Love you guys. That's it.
Huyu ni moja kati ya MC ambao wanaongea lugha nyingi sana. Lakini pia hapa amepita rais wa wachambuzi wa muziki wa dansi. Huyu amesema yeye ni mkurugenzi wa MC wote. Kwa hiyo leo shughuli ipo. MC umependeza sana.
Asante sana bro. I appreciate.
Naona no fake material.
Hamna fake, hamna kanjanja bro.
Sasa moja kwa moja umekuja kwenye shughuli ya dansi. Ni nini ambacho kimekuleta na matarajio yako ni yapi kwenye utambulisho huu wa Papii Kocha?
Papii Kocha kwanza ni mwanangu, mshikaji wangu, rafiki yangu wa siku nyingi. Mimi ni MC mwimbaji ambaye naimba. Mimi naimba sebene, naimba madansi, hadi singeli ukinipa mic naimba. Lakini kubwa zaidi mwenye bendi ni rafiki yangu Patrick Kesi. Enzi hizo kabla hana bendi tuko naye tunaimba kwa Mangusino. Leo hii tena bendi kwa vile mkubwa anamuita Papii Kocha ni rafiki yangu, ni mtu ambaye anajua kipaji changu. Mimi ni mmoja MC ambaye naimba. Naimba muziki yote.
Unategemea kutoa ngoma yako siku moja?
One day yes, naamini Mungu siku moja atanijalia, siku moja nitatoa ngoma.
Haya Big Chris, unajua kuna watu ambao wamekuona siku ya leo na wengine walikuwa wanakufuatilia hawajui. Tuambie unapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii?
Wewe ukija kwenye Instagram andika MC Big Chris. Ukishaona MC Big Chris pale kwenye bio yangu utaona International DC, maana yake International Director of Ceremonies. That's what I do myself, right?
Okay.
Lakini ukiingia Instagram kwa haraka haraka MC Big Chris unanipata huko. Ndio utajua kwa nini najiita DC. Njoo kule.
Nikushukuru sana na karibu.
Asante sana bro, I appreciate.
Some people live for the power, yeah. Some people live just to play the game. Some people think that a physical thing define what within. And I've been there before, that life so bored, so full of a superficial. Some people want it all, but I don't want nothing at all. Feeling your bed, if I got to your bed. Some people want to marry, some just want nobody to, but everything means nothing if I ain't got you, yeah. Some people search for the water, promises forever, yeah. Some people need 3,000 hours. That's the With no one who truly care for me. Some people want it all, but I don't want nothing at all. Feeling your bed. If I got you, babe, some people want summary, some just want anything, and everything means nothing. If I ain't got you, you, you. Some people want it all, but I don't want nothing at all. Feeling your bed. If I got you, babe, some people want summary, some just and everything, but everything means nothing if I ain't got you, if I ain't got you.
Bwana, hizi story zilikuwa pale red carpet. Unajua red carpet zulia jekundu. Siongei na wewe, ngoja nizungumze na wewe ambaye unanitazama. Ndio red carpet ilivyokuwa. Uzuri umeona watu kibao maceleb. Sitaki kuwataja mara mbili kwa sababu ushawaona. Lakini kitu kingine ni kwamba ngoma ambayo ilitambulishwa rasmi siku ile inaitwa Jela ya Mapenzi. Jela ya Mapenzi, umesikia waimbaji walioimba ni Papii Kocha pamoja na Redok Mauzo, mtoto wa Mwananyamala pale. Sasa hii ngoma ina video na audio ambayo imefanya pale stejini, lakini pia kuna video ambayo ni rasmi kabisa. Ngoja tuone yote kwa pamoja, alafu wewe ndio utasema nini ni nini, nini kimekuvutia twenzetu.
Nikikumbuka tulikokutana mimi na wewe mama yeye, visita za UK, uliniambia unanipenda na mimi pia nilisema nakupenda pia mapenzi. Oh, yes, sir. Nikikumbuka tulikokutana mimi na wewe mama Rwaida, visita za UK, uliniambia unanipenda na mimi pia nilisema nakupenda pia mapenzi.
Zimebaki dakika na zenyewe zimekata. Anaitwa Papii Kocha, mtoto wa mfalme, ndio yeye tu ambaye tulikuwa tunamsubiri leo. Nadhani leo yeye ndio mfalme. Mambo vipi brother?
Poa mwanangu.
Tuko vizuri?
Tuko poa.
President.
We.
Bwana, kwa mara ya kwanza toka umekuwa rais unazungumza, unajisikiaje kwanza?
Najisikia furaha sana. Nasikia raha katika moyo.
Wewe ndio rais mpya wa Town Classic Music Band na umetambulishwa na umetambulisha na nyimbo yako mpya. Nini sasa neno lako kwa wadau wa Town Classic, lakini pia wadau wako wewe kama Papii Kocha?
Wadau wa Town Classic na wadau wangu wasubiri nyimbo zingine mpya nzuri zaidi ya hizi.
Ulitambulishwa siku ile, ulisema umekuja kwa ajili ya kufanya kazi, huna ugomvi na mtu yoyote. Kizazi kipya cha muziki wa dance kinakuangalia, kinawaangalia na wengine. Unaonaje muziki wa dance kwa sasa?
Nao tunapotaka ufika utafika. Tunapotaka ufike utafika muziki wa dance. Hakuna jilas.
Wewe ni rais wa Town Classic Music Band na ulitoka kule ulikuwa rais. Sasa kwenye kadi ya BASATA kule mliko sajili mko wawili, mapato ya kule bado unachukua?
Ano, tutapata sheria. Mimi na ndugu yangu alokuwa upande wa kule tutapata sheria, atatoa jina langu nitaliweka huku Town Classic.
Kumekuwa kuna utata mwingi sana. Wengine wanasema umepewa magari, umepewa nyumba, umepewa sijui nini. Hebu tuambie, imekuwaje mpaka ukaja Town Classic Band?
Mimi sio mshamba magari, sio mshamba wa nyumba. Nyumba ninazo, magari ninayo. Ila nimepata challenge tu.
Sasa bendi mpya ndio imeanza na umesema utashirikiana na wengine wote. Tunaona nyie ndio mnakuja sasa kuleta chachu kama hivi. Kiingilio sio bure, ni kiingilio cha pesa. Sasa kwa bendi nyingine neno lako ni lipi? Maana wewe ni president mpya,
Wafuate mfano wa Town Classic. Wameona leo kilichotokea hapa. Hakuna parking.
mtoto mfalme, una mambo mengi sana ambayo umeahidi.
We.
Unaiona wapi Town Classic baada ya miaka 5?
Hata sio miaka mitatu wala minne. Nafikiri kabla ya mwaka huu hujaisha tuna collab na mtu mkubwa sana Kongo.
Kilichokuleta hapa ni watu kukupenda, lakini unastahili kuwa kiongozi. Una nyimbo zako binafsi ambazo zinakubeba mpaka leo, ulirekodi muda mrefu, na tutegemee mwendelezo au sasa ni nyimbo za bendi, nyimbo zako hatuzipata tena?
Kuna nyimbo zangu na nyimbo za bendi zitaendelea. Kuna jambo mwezi wa 11 kubwa na msanii mmoja mkubwa wa Kongo ambaye anatamba kizazi kipya, wewe mwenyewe utaelewa.
Mimi nachofurahi kutoka kwako, umeweza kuwashika watu waliopita na wa sasa. Sasa niambie mbinu gani na wasanii wengine wanaokutazama na watu ambao wanapenda kuwa kama wewe waitumie ili wawe kama wewe, uweze kuunganisha vizazi na vizazi. Ulipita katika matatizo ila umerudi ni wewe yule yule.
Cha kwanza kujiamini na mazoezi mengi na kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Bila Mungu hakuna kitu. Watu wanapenda kufanya njia za mkato, hakuna njia ya mkato. Tumshirikishe Mungu na tufanye kazi hivyo.
Wewe ni rais, lakini ulivyokuwa pale mbele nimeona kuna baadhi ya maneno umeyaongea. Umesema, umemtaja Alichoki, ukasema heshima lazima, yani lazima tuwaheshimu. Alichoki sasa hivi ametoka Twanga, sasa hivi ni msanii huru. Neno lako ni lipi?
No, sio kwa Alichoki tu, kwa wakubwa wote waliotupita walaanza muziki lazima tuwaheshimu, kwa sababu bila wao sisi tusingekuwepo. Kuna kizazi kinatuangalia sisi na sisi kizazi chetu tunaangalia hao wakubwa, na kina Alichoki wanaangalia kina Mzee Nguza, na kuna watu wengine kizazi cha chini wataangalia watu wengine. Bila heshima hatuwezi kuendelea.
Umefanya show nzuri na heshima ya watu wote waliokuja leo wametoa kiingilio. Naomba uniambie una deni kiasi gani kwa watu waliokuja kusupport?
Yaani nina deni kubwa, yani kuanzia kesho silali. Nataka nitoe mwezi huu kisha natoa nyimbo nyingine mpya. Na mwezi unaokuja mwezi wa 10 tunatoa nyimbo zingine mpya mbili. Mwa.
Haya, neno lako la mwisho kwa wadau wa muziki wa dance.
Watusubiri huko mikoani. Tumeanza Dar, tunakuja mikoani Arusha, Mwanza, wapi wapi kote tunakuja huko.
President, asante sana. E bwana, ilikuwa ni safari ndefu, lakini ulichokiona ndicho ambacho kilifanyika. Sasa ngoja nikupeleke moja kwa moja ukaone shughuli au makamuzi ya kwake Papii Kocha akiwa kama rais kutoka Town Classic Music Band.
Walai. Vile mambo za Afrika ya Mbogo Adisa Mbogo Mwambie. Asante. Mwana nyumba nyeupe. Doze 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 doze. George Gasaya mtu chuma. Hawa. George. George Gasaya. George Gasaya.
Moto chuma.
George Gasaya.
Gasaya.
George Gasaya.
Gasaya.
Isaac Malwa.
Gasaya moto chuma. Ilolongo kana. Gasaya. Yana mamusa vipi?
Ilali mwana poto. Zeesa ina kipimo bi.
Azate.
Mwanangu bosi chawa.
Gasaya. Gasaya. Ilaria sawa. Doze. Doze, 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 doze.
Vizuri penzi wangu. Sijaimba mimi, ameimba Babu Seya. Njoo. Njoo.
Mzee wetu. Sisi Masaki Isa. Michezo. Basaka Trans.
Osaka mwana Zambi. Ah.
Karimu Sospita ya Angel Bushoke.
Niko na mshikiaji.
Fundi muongezee mic mzee wetu.
Yeah. Vaa vizuri mpenzi wangu upendeze, donge niwashike, mabusu moto moto, mimi na wewe.
Yaso.
Ah.
Alhamdulillah.
Vaa vizuri mpenzi wangu upendeze, donge niwashike, mabusu moto moto, mimi na wewe mpaka kufa mama.
Ni chuzi nyumba nyeupe alichoki farasi
Rashidi Katema.
Sile pesa lote
Yes sir.
Sile pesa lote dawa za busara. Ale baba na mwana, baba na mwana, unaimba na kucheza. Baba na mwana, sijawa. Baba na mwana, Saidi Play. Baba na mwana, unaimba na kucheza. Baba na mwana.
Rashidi Katema Kasaka Kaso Sesita
Shemeji wa taifa. Mama Desteria. Wapi mama Agota? Watoa. Oh, Sambamba kula chuma. Ibo ibo lelelele. Ibo lelelele. Ibo lelelele. Ibo lelelele. Ibo lelelele. Ibo lelelele. Ibo lelelele.
Wote Mushebe. Wote Mushebe. Yes, Speaker.
Godiomba. Hodi.
Hey.
Kocha binaseti mitambo. Ale bosi kawa anaseti mitambo. Mitambo. Unaseti mitambo.
Yes, sir.
Mitambo. Unaseti mitambo.
Wapi makofi kuliko kwanza mabao.
Good luck. Good luck. Good luck.
Mwasi ya kitoko.